Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Tuko mkoani Kigoma, wilaya ya Kibondo, kwenye barabara ya Kibondo hadi Mabamba yenye urefu wa kilomita 47.9. Mkataba wa ujenzi wa barabara ya Kibondo hadi Mabamba umetiwa saini na mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Rogatus Mativila na mkandarasi Chiko, ikishuhudiwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa na viongozi wengine wa serikali.
Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Kigoma na Geita na Kagera. Barabara hii itakapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu na shughuli za kijamii kwa ujumla. Pia mradi huu utasaidia sana kutengeneza ajira kwa wananchi wetu wakati wa ujenzi utakapoanza. Pia ninaomba niwahakikishie Watanzania wote watakaopitiwa na barabara hii watalipwa fidia kwa mujibu wa sheria. Naomba muunderline neno kwa mujibu wa sheria. Tutasimamia sheria. Hatutomlipa mtu ambaye anakuja nje ya taratibu wa kisheria. Tutalipa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Waziri, usanifu wa ujenzi wa barabara hii umezingatia vigezo vifuatavyo. Nikitaja tu zile layer ambazo tunaita structural layers, tukiacha ile subgrade ambayo ni udongo unawekwa kwa viwango mpaka inafika G15. Inayofuatia itakuwa ni tabaka la chini la msingi ambalo linaitwa subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganywa na simenti na ina unene wa milimita 200. Lakini baada ya hiyo itafuatia tabaka linaloitwa base course, litajengwa kwa kutumia mwamba uliosagwa, yani crushed rock au CRR yenye unene wa milimita 150. Pia tabaka la mwisho pale juu ambapo barabara na magari yatakuwa yanapita itakuwa ni kwa double surface dressing, itajengwa kwa kutumia kokoto zenye unene wa milimita 20 na milimita 10. Milimita 20 ndo zinatangulia, zinakuja za milimita 10, pamoja na lami itakayotumika ya viwango vya 80 kwa 100, yani penny grade bitumen. Upana wa barabara hii, Mheshimiwa Waziri, itakuwa ni mita 6.5 na kuna mabega yenye upana wa mita 1.5 kila upande, ambapo kwa maeneo ya mijini kutakuwa sehemu za makazi, kutakuwa na njia za waenda kwa miguu, yani pedestrian walkways zenye upana wa mita 2 kila upande. Aidha, kutakuwa na ujenzi wa makalavati madogo, yani pipe culverts, na kutakuwa na alama za usalama barabarani, yani road marking and signs, na kutakuwa na taa za barabarani, street lights, hasa katika maeneo ya makazi ya watu, na lengo ni kuboresha usalama wa watumia barabara. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu. Wakala wa barabara utasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha kuwa unazingatia viwango vya kitaalamu na unakamilika kwa wakati. Ninaomba tu nitoe wito kwa mkandarasi ambaye pia yuko hapa tunasaini naye leo mkataba, aweze kufanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zikamilike ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango ambavyo vimekubalika.
Mimi ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mpendwa, ambaye tayari sasa ametuletea ili jukumu la ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Sisi hapa Mabamba tulikuwa na changamoto nyingi zinazohusu masuala ya usafirishaji, hasa wakulima wanapopata mazao yao Ilikuwa ni vigumu kuyafikisha makao makuu ya wilaya pamoja na kuendelea mikoa mingine, kwa sababu miundombinu ya barabara ilikuwa sio rafiki, hasa kwa malori, yaani magari makubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaleta shida sana, kwa sababu wale wanunuzi wa mazao ambao ni wa hapa kijijini walikuwa wanunua kwa bei ndogo, kwa sababu wale wanunuzi wakubwa walikuwa hawezi kufika kwa wakati kulingana na miundombinu kuwa mibovu. Kwa maana hiyo, baada ya ujenzi wa lami, tuna imani kabisa kwamba wananchi watapata faida kubwa sana, kwa sababu tayari tutakuwa tumeunganishwa na makao makuu ya wilaya na mikoa mingine kwa ujumla wake. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa ujenzi wa lami.
Mimi tu nianze kutoa shukurani kwa viongozi wetu na mama yetu Samia Suluhu kwa kutuletea hiyo barabara, kwa sababu huku tulikuwa na shida sana ya usafirishaji wa mazao na biashara. Kwa wafanyabiashara ilikuwa ni shida. Wakati wa mvua gari zikija zilikuwa zinapata shida ya kusafiri, kusafirisha bidhaa na mazao. Lakini nashukuru kwa kuwa mmepata wazo na sisi kutuletea barabara ya lami. Kwa kweli sasa hivi tukipata barabara hiyo ya lami, tutasafirisha vizuri, biashara zetu zitaenda vizuri, na hata wanaosafiri kwa pikipiki, kwa gari, usafiri utakuwa mzuri sana. Nashukuru sana, natoa shukurani kwa serikali nzima kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu, kwa mama yetu Samia Suluhu. Asante.